Yes. Asante sana mtazamaji wa Bright Media, karibu sana kwenye hii familia ya Bright Media. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare habari hizi njema kwa marafiki zaidi. Tunapatikana sasa hivi online, lakini pia Instagram kwa jina moja tu, Bright Media, lakini pia Facebook tunapatikana kama Bright Media. Lengo la media yetu ni kukuletea habari nzuri na motomoto za waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, lakini watu maarufu mbalimbali, bila kusahau habari ambazo zinahusu jamii yetu ya Kitanzania. Mungu awabariki sana. Leo kwenye utambulisho wa nyimbo ambazo tunaziachilia mpya, tutatambulisha nyimbo mbili, lakini moja kati ya wimbo utauchambua kwa siku ya leo ni wimbo wa Viwango Vingine wa kwake Salome Mpangule kutokea kule Kilombero Mkamba mkoani Morogoro. Wimbo unaitwa Viwango Vingine. Ni wimbo ambao umerekodiwa takriban miezi mitatu iliyopita, lakini miezi miwili iliyopita ndio ulipoweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Wimbo ni mzuri, wimbo wa Viwango Vingine unabeba habari njema na kubwa sana za mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Morogoro, Salome Mpangule. Tulipiga naye story, tukaongea naye mengi makubwa na mazuri. Alichotujuza ni kwamba viwango vingine kwa sababu tu Mungu amewezesha hatua kubwa sana kwenye maisha kwake, that's why akaimba Viwango Vingine. Tunaisikiliza hii, then I will be back.
Viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango, viwango vingine, viwango, viwango, oh viwango, viwango vingine. Atukuzwe Mungu Baba.
Karibu kwenye nyumba ya utamaduni. Hapa ni J-Rope Footwear. Tunatengeneza na kuuza viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapokea wanafunzi walio tayari kujifunza namna ya kutengeneza bidhaa zetu, sandals, viatu vya kudumbukiza, bidhaa zote zinatengenezwa kwa ngozi. Tunatengeneza mikoba, pochi, wallet za kacha, mikanda ya ngozi, hereni za shanga, cheni, maua ya shanga, makapeti ya uzi, shanga za kiunoni, blaset. Tunapatikana Sabasaba jengo jipya, karibu na betting ya zamani, wanapotengeneza majiko na matranka. Tufuate mitandao ya kijamii: Facebook Joyce John Rimbani, Instagram John Rimbani, au waweza kutupigia na kutupata WhatsApp 0764 69 2314 na 0710 807047. Karibu J-Roop Footwear, the house of culture.
Yes, tumeusikiliza wimbo mzuri Viwango Vingine kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Morogoro, kutoka kule wilayani Kilombero Mkamba, wenyewe wanaita Salome Mpangule. Wimbo unaitwa Viwango Vingine. Natumai umeweza kusikiliza na umeweza kubarikiwa. Wimbo huu unapatikana kwenye akaunti yake ya YouTube. Wimbo unaitwa Viwango Vingine, lakini pia mwimbaji anaitwa Salome Mpangule. Kwa hiyo unaweza ukasearch jina la wimbo Viwango Vingine Salome Mpangule, lakini usisahau kumsupport kwa kusubscribe, kucomment na kushare zaidi habari hii njema ambayo ameweza kukuletea kwenye ufalme mzuri wa Yesu Kristo aliye hai, ili hizi habari ziweze kufika kwa kila Mtanzania ambaye anatazama. Lakini pia alitudokeza kwamba yupo tayari kwa mialiko. Kwa tunakuomba sana endelea kutoa support kwa waimbaji nyimbo za Injili, na kwa siku nyingine tena tutakujuza ni mwimbaji gani ambaye tunakuja naye kwenye Utambulisho wa wimbo mpya. Leo tulikuwa na Salome Mpangule na tunashukuru sana, imekuwa ni baraka sana. Karibuni, mfuatilieni pia Instagram, anafahamika kama Madam Salome Mpangule, lakini pia Facebook Madam Salome Mpangule, lakini pia YouTube Salome Mpangule. Mungu awabariki sana. Mimi ni Afande Bright TZ, Afande Bright tena wanapenda kuniita hivyo, mtangazaji wako na ndo CEO wa Bright Media. Kwa habari zote hizi endelea kutufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na YouTube, lakini pia na kujuza tena na kuomba peleka hizi habari kwa watu wengi kadiri uwezavyo, na hatimaye tuweze kulifikia soko zima la Injili hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia duniani kote. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Till next time, thank you.